Ona kwamba focus ya taarifa ilikuwa ni kuangalia water quality na kwa nini samaki wamekufa. Majibu tulionayo mengi yanahusu water quality, na mmesema kwenye ripoti yenu walipoenda kupima samaki wale National Fisheries Laboratory, wajumbe wali raise concern na wakakataa ile taarifa ya awali kwamba matokeo yaliyokuja yalikuwa haya nikiquote, "The results were not compared to existing standards. Some parameters such as heavy metals relevant to the health of fish and the other living organisms were not analyzed." Kwa hiyo matokeo ya awali wajumbe waliyakataa kutoka kwenye maabara ya Mwanza. Kwa hiyo inayofuatia 6.2 yote inazungumzia water quality. Inakuja kujitokeza swala la test ya fish ukurasa wa 46. You tested only two fish samples. According to your own report, only two fish samples. Two dead fish samples. Wawili tu. Na mle ndani mkagundua lead content of 2.88 milligrams per kilogram, mercury concentration 0.059. Sasa lakini ukija kwenye conclusion, matokeo haya sasa mliyogundua hayajitokezi. Nitaka nipate kidogo maelezo. Kwanza, what happened baada ya maabara ya Mwanza kukataa yale matokeo ya awali yaliyopima samaki? Na pili, nani sasa aliyekuja kupima hii hapa? Kwa sababu nimekisoma huko mbele ile maabara ya Mwanza haijitokezi tena, inakuja kujitokeza GCLA, nadhani government chemist, something like that. Nitaka tu kupata hayo maelezo. La mwisho, ukurasa wenu wa kwenye 6.3 of your report, profesa anafahamu lazima recommendation na conclusions ziwe drawn from the observations, from the results. Huku kote ukisoma mambo ya ng'ombe hayajitokezi, ghafla yanakuja kujitokeza kwenye recommendations. Yaani huku kote kwenye matokeo yapo, matokeo yenu ya msingi hapo sita, katika yale sita yote ng'ombe pale hawajitokezi, ila sasa inakuja kujitokeza kwamba idadi ya ng'ombe wapungue kule kwenye conclusion. Na profesa anafahamu huwezi kuweka jambo kwenye conclusion ambalo ukijitokeza kwenye findings. Hiyo kwenye utafiti ni contradiction ya kutisha, na profesa anajua angekuwa anasahihisha thesis mwanafunzi angemfanya nini. Kwa hiyo nilikuwa nadhani hiyo naomba tutolee ufafanuzi. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda, kuna mambo mengi ya kuhoji, wanisaidie tu kwenye observation yao number 5 pale wanasema the committee, the concentration of suspect toxic chemicals tested in the water and dead fish samples were insignificant and they were found to be within the levels by TBS na WHO. Ile.
Pale kuna Mheshimiwa Mwenyekiti, zile picha ndiyo chanzo cha hili tatizo. Zile picha zinaonekana za magugu maji ambayo yameota kule mtoni, zinaonekana zina rangi ya manjano, na mmea ambao ni healthy huwa haui na rangi ya manjano manjano au kuungua ungua. Sasa yale magugu maji yameungua, na pale kuna sababu imesababisha yakaungua. Haiwezi kuwa na hata kwenye ripoti hamjazungumzia kwamba, namshukuru Profesa Kitila Mkumbo ameliona hilo, hiyo ripoti sijaisoma. Kilichounguza yale magugu, kuna shida kwenye yale maji. Na kutokana na ripoti yao, Mheshimiwa Mwenyekiti, ingekuwa shida ni mikojo ya ng'ombe na mavi ya ng'ombe, yale magugu yangekuwa yamepata chakula cha kutosha aina ya nitrogen, na yangekuwa ya kijani, yasingekuwa yameungua. Kwa hiyo Profesa na timu, niwaombe tuwe wa kweli kwenye hili, kwa sababu tunadili na maisha ya watu. Yale magugu, mimi kama mtaalamu, mimi naongea kama mtaalamu, rangi ya yale majani yaliyopo kule kwenye ziwa yamenipa hofu, nikubaliane na hicho ambacho mmeripoti. Kwa hiyo tungepata ripoti yote, tupate data za sediment analysis, mmekuta nini kule, tupate data za maji, mmekuta kuna vitu gani kule, tupate data za samaki, na ingewezekana hata kama mngetoa watu damu tuangalie kama wamekula wale samaki wamepata shida kidogo, kufuatana na kile alichosema Profesa Mkumbo kwamba lead ilikuwa kubwa, mercury ilikuwa kubwa, na hivi ni vitu tunavyofanyaga. Kwa hiyo ingekuwa tungekubaliana na hiyo ripoti. Kwa hiyo nachelea Mheshimiwa Mwenyekiti, kitaalamu, kutokana na ile mimea niliyoiona mimi sijaridhika kabisa. Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Samaki yakaoga kwenye hayo hayo maji na magugu maji hayo yakiwa pembeni. Tena mimi binafsi huwa yanamtibu mama yangu miguu, kwa sababu tukiyapasha joto kidogo yanamkandakanda miguu, na kule kwetu tunaita ni kama dawa ya asili, na haijawahi hata siku moja kutuletea matatizo. Na nikienda mbali zaidi, mimi mwenyewe ni mvuvi na nimetokea kwenye dagaa dagaa. Tulikuwa tunapita na mitumbwi kwenye hayo hayo magugu maji yanayosemekana kwamba wao walishindwa hata kupita kidogo. Tena tulikuwa tunapita wakati huo yameenea ziwa lote. Sasa basi mimi niulize, labda kuna utaalam zaidi, kwa sababu mimi sio mtaalam. Hayo magugu maji ambayo yameleta matatizo au yameleta hayo mafuta hayo, labda hayo mafuta yanaitwaje, ili tujue, ili ndugu zetu wasije wakaathirika. Lakini pia wale ng'ombe ambao wametajwa, mimi binafsi kama mbunge wa mkoa wa Mara, mkoa mzima, ambaye nimepita kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, na kwingine kwa wapiga kura wangu nimepita nyumba kwa nyumba. Mkoa wa Mara hatuna ng'ombe wengi kiasi hicho, kiasi cha kwamba labda kuna magari huwa yanawasomba wale ng'ombe kwa mara moja kutoka katika kila wilaya, alafu wanapelekwa pale kwenye mkondo wa maji, wakimaliza wanaacha pale samadi kwa mara moja, alafu wanaondoka, kiasi kwamba inakuwa ina wingi wa kiasi hicho. Lakini pia mimi niwaombe, nikiendelea kuongea sana nitaongea sawa.
Asante. Sasa uhitimishe Mheshimiwa Marwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe ombi langu, mimi binafsi pamoja na kuwa ni mvuvi sio mtaalamu, niombe bunge liunde tume huru irudi tena, waende wakaangalia, na tukiwemo sisi wabunge wa eneo husika, kwa sababu wanatuletea shida baadaye kuja kumwombea Mama Samia kura kutokana na wananchi ya sintofahamu waliokuwa nayo. Wao wananchi wanaamini kwamba serikali ndio wanataka kuwafanyia vitu ambavyo havieleweki. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho kabisa, mimi niombe haya masuala ya sisi kuletewa ripoti ambazo hata kama mtu wa darasa la kwanza akiletewa haieleweki, mimi niombe huu ni ubadhirifu wa pesa za serikali. Tena mnatutajia kabisa mnatumia ndege na vitu vingine.
Asante, asante.
Kwa kweli tunaomba tume huru iundwe, na ikibainika hizi ndege na mafuta mengine yaliyotumika yarudishwe, kwa sababu mnatukosea sana wabunge wa mkoa wa Mara.
Asante. Umesikika Mheshimiwa Agnes Marwa. Sasa namuita Mheshimiwa Waitara.
Na kanda ya Ziwa ni jambo kubwa, ni jambo kubwa na ningeomba lipewe uzito unaostahiki. Hili jambo linazungumza maisha ya watu wetu, linazungumza watu wa kanda ya Ziwa na watu wote ambao wanatumia samaki kutoka Ziwa Victoria na Mto Mara. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, wasomi wetu hawa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani kuna shida. Hivi nilikuwa naongea na Mheshimiwa Chege wa Rorya, mimi wa Tarime vijijini, hao wananchi walikuwa wanahojiwa hapo walipatikana patikanaje? Maana tume imeundwa hivi, nasikia tu kwenye mitandao mikojo trilioni ngapi na nini, hatukushirikishwa sisi kama ubunge eneo husika, na hatukubaliana kwamba watu waliokuwa pale Ocean Road zaidi ya 80% wanatoka kanda ya Ziwa na ni zibaki. Kwa hiyo Profesa na Mheshimiwa Waziri, nakuheshimu sana, hii tume imebeba ripoti ambayo watu kanda ya Ziwa wamejazana Ocean Road kwa sababu ya mercury. Alafu unataja hapo, utaje habari, tumesoma ripoti yenu, tuna ripoti ya NEMC, tuna ripoti ya Kenya, na kuna watu wanalipwa mishahara pale bonde la Ziwa Victoria, wana ripoti yao imefunikwa. Hiyo ripoti haijasomwa hapa. Sasa watuambie wataalamu wetu kwamba hizi ripoti zote tatu umeziunganisha. Watu wametoka pale pale, mara sio watu wajinga sana. Baada ya kuona mnatuambia mikojo ya ng'ombe, walitoka watu wamechukua maji, wameenda kule Kenya, wameenda wamepima na ripoti ipo. Tofauti na ambayo nazungumza hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hoja za msingi. Kwa mfano, nikiuliza mwenyekiti wa ripoti hii, unapotueleza kwamba watu wale wale samaki, mmetoa ripoti mkawaambia mwanzoni kwamba kuna mikojo, mkataja na kiwango. Tumeenda kwenye takwimu kwamba ukiwa na ng'ombe ambaye ana uzito kilo 500 hivi, ukimweka kwa siku moja hapo ndio anaweza akatoa kilo 25 za kinyesi. Sasa hawa ambao huko nyuma tulikuwa na ng'ombe wengi, leo hawa wameongezeka wapi? Na mwenyekiti profesa anatuambia kwamba ng'ombe 300 wametoka mikoa ya jirani. Kwa namna mali ilivyo, ng'ombe hawezi kutoka Kenya.
Ng'ombe uweze kuwasafisha roho kutoka Simiyu ukaleta pale Mara, mto Mara. Haiwezekani. Hivi ni vitu ambavyo kwa vimeeleza maswali mengi sana. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, ile taarifa ya mwanzo ya mikojo na vinyesi vya ng'ombe iwe cleared hapa. Iwe cleared hapa vizuri sana. Na mimi nilikuwa nafuatilia nione takwimu, formula iliyotumika. Hatua sio maprofesa, lakini ni chemist. Nimesoma science pia, ni mwalimu wa chemistry najua. Sasa hizi ni muhimu la kwanza tukapewa hiyo mheshimiwa. Mheshimiwa, lingine ningeomba sana kwa kweli waheshimiwa wabunge, hii ripoti Mheshimiwa Mwenyekiti, ikikupendeza na bunge, Mheshimiwa Spika, tulimwambia kwamba tunataka ripoti hii. Wengine tukuita press conference. Lakini tumetukana sana kwenye mitandao kwamba tumenunuliwa watu wetu na kufa hatusemi. Tukasema hebu wenzetu wa bunge tuchangie kwa pamoja kama wazao wa nchi hii, tuone kama kuna kitu gani hapa. Ni muhimu sana Mheshimiwa Mwenyekiti tupate kamati independent ifanye uchunguzi wa jambo hili, bunge lijiridhishe. Kwa kweli mimi sipo tayari kwenda kufanya mkutano popote kuambia wananchi eti maji meusi haya ni mimea imeoza. Ningekuuliza niambie hiyo mimea inalita kiasi gani ulipokamua, ili tujibu. Kwa mkutano kwa kwamba samaki ni salama hatutafanya. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ngoja nikwambie, mimi nilikuwa ofisi ya mazingira. Mheshimiwa Jafo anajua. Tulikuwa na Mheshimiwa Mwalimu pale. Hapa kuna connection ya malalamiko kwamba kwa kuwa kumekuwa na shida ya maji ya zebaki kutoka North Mara, na huu ni mto umeanzia kule juu unakuja hapo. Ametaja hapa, hakwenda Kibasuka, hakwenda kata ya Manga, hakwenda kata ya Kiole, hakwenda kuhoji watu kwa Maswa, ambao kimsingi bonde la mto Mara sasa ndo hapo ipo kwenye kiini cha tatizo. Hakwenda kuhoji watu pale. Na wakati mwingine watu wanafanya exaggeration, mnatengeneza watu kwa hoji. Hivi mwenyekiti, kitokeza watu wamekufa pale Mara, nani tunampa hiyo mzigo? Nani anapewa? Ni bahati mbaya kwamba hii ofisi, hii ripoti kamati iliunda ofisi ya makamu wa rais. Tunamheshimu sana. Tumwombe Mheshimiwa Rais aingilie kati kwa sababu hatuwezi kuwa na hoja. Tulikuwa na watu wa kawaida kwa shule ya kwenda. Wanahoji mpaka taaluma zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa na maombi matatu ya mwisho.
Asante, asante mheshimiwa, asante mheshimiwa, nilijaribu kukupa muda.
Naomba mwenyekiti basi moja tu. Mwenyekiti nimalize.
Waheshimiwa wajumbe,
Mheshimiwa, viumbe wamekufa. Ule mto huo unatiririka. Yaani hata nyumbu akifa kuna unaona mamilioni wanavuka kwenda Kenya, wanavukia kwetu pale. Wale mizoga huwa inatiririka, yaani mpaka itoke kule juu Kenya, mto Mara, Masai Mara, ije mpaka hapa Kinesi. Huyu mnyama wala sio mnyama tena. Na unajua akishaingia hata kama ilikuwa ni sumu akiingia kwenye maji anakuwa diluted. Sasa ukiulizwa kitaalamu kwamba tuambie hivi hawa wanyama wanasema ni viumbe mfu waliokufa, walikuwa wanakaa sehemu moja kila siku wakafa, alafu ikaibuka ghafla. Inakuwaje hiyo? Kwa nini shida ya kuanza slowly gradually alafu tukaenda kumaliza hilo? Au kupata hiyo? Lakini mheshimiwa mwenyekiti, kwanza mvua ilinyesha lini Mara? Mvua imenyesha lini? Hii mnatuambia kama mvua imenyesha nyingi lini? Mvua imenyesha juzi baada ya mheshimiwa Jafo kutoa taarifa ya kinyesi. Ndio mvua imenyesha. Watu wanapalilia kule. Mvua haikunyesha mwenyekiti. Mvua inanyesha mimi mbunge nisijue pale Kinesi usijue. Hakuna watu ambao wamehamisha ng'ombe mheshimiwa bunge pale. Ni uongo tu. Hakuna watu wamehamisha ng'ombe katika eneo lile. Ng'ombe ulikuwa unamiliki watu wa Mara, mtu mmoja ng'ombe 1000, ng'ombe 500. Tunapozungumza sehemu kubwa ni ng'ombe wawili tu wa maziwa na makisao ya wakulima ndio wanafunga pale. Hata shughuli za kilimo zimeisha. Kwanza eneo hilo lilishazuiliwa kulima miwa. Kuna mjadala mkubwa sana wa kitaifa. Mpaka mheshimiwa makamu wa rais akiwa rais akiwa makamu wa rais akaingilia kati. Nizungumza hili. Mlichanganya watu sana. Mlipoanza kutoa taarifa mnasema sio maji ya mto Mara. That question. Yaani unapoanza kutoa taarifa umeangalia pale Kinesi unasema sio maji ya mto Mara. Wanauliza nani alipa hii kamati? Nani amelipa portion hii? Ni ofisi ya mazingira, mkuu wa mkoa, bonde la mto Victoria au ni watu wa North Mara? Nani amelipa hizi fedha? Kwa nini unaanza kutoa taarifa mapema? Ile first impression unataja North Mara ambako watu wameshaumia pale. Kwa mheshimiwa mwenyekiti, mimi napendekeza kwa kweli kwamba hii taarifa ni miongoni mwa ripoti mbovu kabisa ambayo imedhalilisha nchi. Mbovu kabisa. So I'm so sorry, lakini lazima niseme tu mbovu kabisa, na ili tupate reputation ya bunge ni lazima kamati mpya independent iundwe, iende kwenye eneo la tukio, tushirikishwe wahusika, kwa sababu hata kama singekuwa kwa mbunge, watu wangu hawezi kufa naangalia na mambo ambayo ni questionable. Na hii ripoti mwenyekiti tupewe wote. Wabunge mpewe msome.
Tusome details. Hao wamesoma hapa summary. Wasome details. Walikuwa wanakaa hotelini, anaitwa mtu anaenda kuhojiwa. Nilihoji kwenye grupu la wabunge wa CCM. Kama ndugu zangu, inapotokea mambo serious, tusitaniane kabisa. Don't joke with the life of people. Hao ni watu ambao ni very arrogant. Kwa sasa watu wametoka pale, wameandika, angalia umetoa ripoti Mheshimiwa Jafo, lakini watu wamechukua maji usiku mchana. Ule mto wote umeshafanya utafiti wa ripoti. Lakini mwisho niseme,
Haya, malizia mapendekezo yako.
maji ya kutoka maji ya mto Mara yanatokea Kenya, yanakuja kwetu hapa, kata zangu karibu ngapi nyingi pesa zinaingia.
La pili.
Lakini maji haya yanaingia Ziwa Victoria. Ziwa Victoria tupo Tanzania, tupo Kenya, tupo Uganda, tuko Egypt, inaenda mpaka kule mto Nile. Sasa hili jambo ni very serious. Niwahi kutoa mapendekezo kwamba lazima mfanye mambo mawili muhimu. La kwanza, tufanye intensive research ya kupata ripoti vizuri kwa clear out malalamiko kwamba Rwanda samaki wala wanazebaki. Tufanye hilo. La pili, hii ripoti iundwe timu kamili itafute taarifa sahihi, tuwaambie Watanzania na watu wa kanda ya Ziwa na dunia kwamba maji ni safi na salama na chanzo kingine kitajwe, sio mimea imeoza. Mheshimiwa, hii nakushukuru sana.
Na mkanganyiko unaokuwepo una athari kubwa sana kwenye biashara ya samaki, na mnajua wateja wa samaki wako very sensitive na taarifa ya aina yoyote ile inayoonyesha kwamba kuna viumbe hai wanakufa kwenye ziwa Victoria. Kwa hiyo ipo haja ya kuwa na taarifa ambayo haina maswali. Huko wasemaji waliotangulia kuongea wameeleza vizuri, lakini naiomba serikali kuliona hilo kwa mapana yake makubwa. Jambo la msingi hapa nataka kusema ni kwamba sina uhakika tume iliyoundwa, Mheshimiwa Waziri, ilienda nje ya eneo la Mto Mara. Maingio ya mto yako maeneo mengi, tuna mito mingi mikubwa ambako huko kuna mifugo mingi. Mimi natoka kwenye eneo la mifugo ambao maisha yetu yote ng'ombe huwa wanakunywa maji ziwani na huwa wanaishi karibu na ziwa. Kuna vinyesi na vinyesi vya miaka na miaka, hatujawahi kusikia samaki anakufa. Sasa ninataka kuiomba tume iondoke kwenye kujifungia kwenye kaeneo kadogo, iende ziwa zima, kwenye maeneo mengi ambapo kuna mito mingi mikubwa ambapo maji yanaingia, ije na hii tafsiri kwamba kumbe kuna aina ya petrochemicals, biochemicals, aina fulani ya sumu ambazo zinatokana na vinyesi inaweza kwenda kuua samaki. Mheshimiwa, jambo hili litatusaidia sana kuweza kutengeneza sera mpya maybe ya kuzuia hata ng'ombe wasinywe maji ziwani kwa sababu kinyesi chao kina madhara. Mheshimiwa, mengine amesema, nakushukuru sana.
Asante.
Kabla sijachangia sana ili nisisahau, niliombe bunge kabla ya kufikiria kutengeneza tume maalum ya kwenda kuchunguza kilichotokea Mto Mara, tunahitaji kutengeneza tume ya kuichunguza hii tume iliyokwenda Mto Mara. Kuchunguza katika tume ambayo mimi naamini inahitaji kuchunguzwa na imetuletea ripoti ambayo nafikiri hata kwa wasomi wa nchi hii inatuletea walakini kuhusu utaalamu wetu na elimu yetu na viwango vyake, kwa sababu tume hii imejaa wasomi, lakini inazungumza vitu ambavyo hata mtoto mdogo hawezi kuvikubali. Uwezi, kwanza wameanza, ukiangalia ripoti hizi, kuna ripoti ile ya Lake Victoria Environmental Management, wale wana ripoti yao, alafu kuna ripoti ya hii tume ambayo ilitolewa kabla watu hawajaanza kupiga kelele. Walitupa lita za mikojo, lita za vinyesi na mambo ambayo unafikiri sijui walifikiri wa Tanzania akili hazitutoshi sijui vipi. Leo wamesikia kelele nyingi, wameitwa hapa bungeni, wamekuja na ripoti ya tatu. Vinyesi vimepunguzwa, yamekuja magugu maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tuna jambo linalohusu maisha ya watu. Mimi ni muhanga. Babu yangu mzaa mama alifariki kwa kansa, baba yangu mzazi alifariki kwa kansa, na mimi ni mkazi wa kanda ya Ziwa. Idadi ya watu wanaougua kansa kwenye hospitali zetu wanaotoka kanda ya Ziwa ni wengi sana. Tatizo hili limeletwa na Mungu ili tuamke. Tunahitaji uchunguzi wa kina kufahamu chanzo cha magonjwa ya kansa kanda ya Ziwa. Na chanzo kikubwa ni wataalamu wetu wanapotumwa kufanya kazi wanatengenezewa mazingira ya kutokufanya kazi. Wataalamu wetu wengi wana mazingira ya rushwa. Hii ripoti hii wamekimbilia kwenye mgodi. Mimi nilipoona tu wametaja mgodi nikasema kumeliwa. Hapa mzee, Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa lipo jambo. Jambo hapa ni watu kutokuwa serious, kuwa na ripoti za kupikwa, na nchi hii haiwezi kula ripoti ya kupikwa. Hii ripoti ya kupikwa wakaweke kwenye makablasha yao, Tutengeneze tume maalum ikatutengenezee ripoti ambayo ina afya kwa Watanzania na hasa wakazi wa kanda ya Ziwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu kutoka jimbo la Sumve ni huo.
Ninatambua na nakubaliana na dhamira njema kabisa ya Mheshimiwa Waziri kwa maana ya dhamira aliyokuwa nayo mwanzo wa kuunda kamati. Dhamira hii kwa upande wa serikali toka mwanzo mimi nilikuwa nikimpongeza sana Mheshimiwa Waziri, lakini taarifa ya kamati kama ambavyo nimekuwa nikimwambia imetudisappoint sana watu wa mkoa wa Mara na Tanzania wote kwa ujumla wake. Kwa dhamira aliyokuwa nayo Mheshimiwa Waziri ilikuwa ni njema, lakini finding ndio zimeleta shida. Kabla taarifa ya leo, mimi bahati nzuri nimehusika sana kwenye haya maeneo mliyoyataja. Kabla taarifa ya leo, mimi nilikuwa ni wa kwanza kuandikia Mheshimiwa Waziri kutokukubaliana na taarifa ya jambo moja tu kwamba kinyesi kimechangia kwa asilimia kubwa kwa yale yaliyotokea na uchafuzi wa mto Mara. Nilikuwa na swali moja tu kabla ya kusikiliza taarifa ya leo. Taarifa ya leo imenizalishia maswali mengine manne, na ndio yananifanya niunge mkono wenzangu waliochangia kwamba yawezekana kamati hii haikufika maeneo husika. Na niseme tu kabisa, Mheshimiwa Waziri, ninakubaliana na wenzangu waliosema, hasa Mheshimiwa Itara, kuna umuhimu wa kutafuta kamati nyingine kujiridhisha juu ya haya waliyosema kwa sababu kuu tatu. Moja, mmetaja Rorya. Kamati hii imesema ilikwenda kwenye vijiji vitatu. Imetaja Kuibuse, imetajwa Bisarwa, imetaja Kwibwe. Wilaya yangu ya Rorya kwenye maeneo yanayopakana na mto Mara sina kijiji kinachoitwa Bisarwe, pamoja na kama ametaja Rorwa, sina. Na wala hatuna kijiji kinachoitwa Kwibwe. Maeneo yaliyoathirika pale, na mimi nishakuandikia toka mwanzo, ni Kuibuse, Marasibora, Kuruya. Ukienda chini kule mto unakoelekea utakutana na Komuge, Kiamwame. Hakuna vijiji viwili vilivyotajwa. Sasa inawezekana finding walizosema wamezikuta kwenye hivi vijiji viwili ambavyo havionekani na havipo Rorya. Kwa hiyo maana yake inanitia mashaka kwamba wamepata majibu kutoka kwenye maeneo ambayo sio halali ambayo ilitakiwa waende wakafanya hizo finding. Kwa sababu maeneo yaliyoathirika, na nimekwenda bahati nzuri baada ya zoezi hili na Mheshimiwa Aweso alinipa mkurugenzi kwenda kujiridhisha. Maeneo yaliyoathirika ni Kuibuse, wameathirika kwa kiasi kikubwa sana, na vitongoji vyake ni viwili tu, Kukona na Kuibuse yenyewe. Marasibora wameathirika. Pale unaposema mto Kirumi, pale mnapoingia Kirumi daraja ni kijiji cha Kuruya, hajakitaja, ametaja Kwibwe, sijui ni vijiji vya wapi hivi. Kwa hiyo maana yake hata wananchi wanaposikia kwamba kuna kijiji cha Kwibwe kule wamehojiwa Rorya, wananiuliza Mheshimiwa mbunge, hiyo Kwibwe iko wapi? Ni nani aliyehojiwa hicho kijiji cha Kwibwe mpaka akatoa finding hizo? Kwa mimi Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, naungana kabisa na wenzangu, kuna umuhimu wa kupata kamati nyingine ya kwenda kujiridhisha kule ili wapate finding halisi za wananchi. La pili, tunapozungumzia magugu, sisi tumekuwa kule ni Usimbitini, mimi ndo nimezaliwa Usimbitini penyewe. Yale magugu miaka nenda rudi, ukiuliza wazee, ndio maana mimi tume hii kamati ikisema ilihoji watu, nimekwenda na msaidizi wa Mheshimiwa Waziri Aweso, tulikuwa tunawauliza wananchi kwenye mikutano, mmemuona mtu yeyote wa tume? Hakuna anayemjua, hata mwenyekiti wa tume hii. Kijiji cha Kuibuse hakuna anayemjua, kijiji cha Marasibora hakuna anayemjua, kijiji cha Kuruya pale ambapo ndo kuna sehemu ya Mto Mara hakuna anayewajua hawa watu. Sasa mkiniambia kwamba na wanashangaa haya magugu, Mheshimiwa mbunge, tumekuwa nayo, wazee wote wanasema ilikuwa miaka yote. Leo ndo anaweza kusababisha samaki kufa. Leo anasababisha maji kuwa meusi. Leo anasababisha, leo umezungumza kwamba hakuna athari. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wameoga yale maji, wamewashwa, wamejikuna, wameharisha. Kama kuna tume itaenda kujiridhisha kule maeneo haya, hizi finding watazikuta. Kuna watu watawaambia kweli tulikunywa mwanzoni na ndio iliyopelekea mimi na Mheshimiwa mkuu wa wilaya tukaenda kuzuia watu wasitumie yale maji. Moja changamoto ni taarifa zilizokuja ni kwamba wakila wale samaki wanadhurika, wanaharisha, wanaokwenda kuoga wanawashwa. Ndio sababu ya mkuu wa wilaya kwenda kuzuia watu wasitumie yale maji maeneo yale. Sasa ukija kwenye finding huku unasema hakuna athari maeneo yale, manake tume haikwenda eneo husika. Hiyo ndio inakuja sababu ya pili ya kuliomba bunge hili na Mheshimiwa Mwenyekiti, ipatikane kamati nyingine ya kwenda kupata majibu mazuri kwa wananchi. La tatu, Tanzania mwenyekiti, na sauti mbaya kidogo, ni kwa sababu ya mafua. Kilomita 12 ambazo imetaja tume, imesema mgodi uko kilomita 40. Kilomita 12 zinazotajwa kuja pale kwenye mto Mara penyewe, asilimia zaidi ya 70 ni Rorya. Yaani asilimia 70, kwa sababu kilomita 12 ndio hivyo vijiji ninavyokutajia ambavyo yeye hajavitaja, ametaja kijiji kimoja tu ambacho amekwenda kufanya finding. Sasa ukiniambia kilomita 12 hizo hakuna aliyoathirika, na wakati kule wananchi wanakuambia tumeathirika, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kiukweli nashindwa kupata jibu. Ndio maana anasema kiukweli kwa majibu haya, vingekuwepo napata hivi vijiji vya Biswaro sio viko wapi, ningerudi kuambia Biswaro huko kwamba kweli hakuna athari. Lakini kwa sababu vijiji hivi ambavyo vimeathirika havipo kwenye taarifa, ninarudi kuambia nini?
Kwamba haya maji ni salama, hawa samaki ni salama. Unarudi kuambia nini mbunge kwenye vijiji ambavyo kwenye taarifa havimo, watu hawajahojiwa? Kwa hiyo ninaungana kabisa kusema Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunataka tuende sawa na hili swala, ni lazima kamati iundwe. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho, tunaweza tukalichukulia kirahisi sana hili swala, lakini limeathiri uchumi wa mkoa wa Mara, hasa wilaya ya Rorya na wilaya zingine. Leo kuna watu wanakuambia hatuwezi kula, mwanzoni ilivyokuwa imeanza kuchafuka. Samaki anauliza huyu samaki anatoka wapi? Anatoka Rorya tuli, tumesikia huyu samaki hana. Hiyo sintofahamu bado imeendelea kwenye maeneo mengine. Mtu ambaye yuko mkoa wa Mwanza, samaki akija kutoka mkoa wa Mara anauliza kwanza ametokea wapi? Sasa ile sintofahamu hatuwezi kuiondoa kwa taarifa ya kamati hii ambayo imejicontradict mara tatu. Taarifa ya kwanza, ya pili, leo taarifa ya tatu, zote zinajicontradict. Mnataka sisi wabunge wa maeneo yale twende tuwaambie wananchi kwa taarifa tatu tofauti ambazo findings zake zote zinajicontradict. Haiwezekani. Nataka kutoa kwenye wakati mgumu. Hamumweki mbunge wa eneo lile wakati mgumu. Mnakiweka Chama cha Mapinduzi wakati mgumu kwenye maeneo yale, mnaiweka serikali wakati mgumu, lakini pia mnatengeneza mazingira magumu sana ya wananchi wanaofanya biashara maeneo yale, hasa wanaofanya shughuli ya uvuvi. Mimi ningeomba sana itafutwe kamati ambayo itatoa majibu halisi bila upendeleo. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante.
Inatusababisha tuhoji credibility ya tume hii kwenda kufanya kazi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninaomba kama wabunge na wawakilishi wa wananchi tueleze ukweli, tueleze ukweli, tuujue ukweli, kwa sababu kamati hii inaonekana kwa hii tume ambayo ilikuwa imeenda inaonekana kwamba haijaenda mbali kutaka kujua ukweli wa swala hili, au inawezekana ukweli wa swala hili unalijua lakini umefichwa. Mimi naomba nihoji masuala kadhaa hapa. Kama kweli leo hii tunaambiwa kwamba mimea magugu yanaweza yakasababisha mafuta yale ya petroli, huenda tunatumia fedha nyingi sana kuagiza mafuta kutoka nje, na wakati tulikuwa tuna uwezo wa kupata mafuta kwa njia rahisi sana kutokana na mimea magugu maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, matamko mengi ambayo yamekuwa yakitolewa na tume mara nyingi yamekuwa yakitetea mgodi wa North Mara. Mimi nataka kwanza nijiridhishe kwa sababu ni kwa kiwango gani tume hii imefanya uchunguzi kuhakiki kwamba mgodi wa North Mara kwa vyovyote vile unaweza ukawa sio sababu wa uchafuzi huu. Nasema hivyo kwa sababu gani, Mheshimiwa Mwenyekiti? Nasema hivyo kwa sababu taarifa ambazo tunazo, mgodi wa North Mara, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mgodi ambao unatumia bwawa lisilokuwa limefanyiwa elimination. Yaani takataka zote za kemikali kutoka kwenye mgodi zinapoingia kwenye bwawa hakuna zuio la elimination ili zisiende kwenye vyanzo vingine vya maji. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kuhoji watu wa NEMC. Watu wa NEMC wanajua fika kwamba kanuni zao zinataka mabwawa yote ambayo yanabeba kemikali za migodi zibebe lita sio zaidi ya 800,000. Kwa nini mnaruhusu mgodi wa North Mara unabeba kemikali chafu, maji taka zaidi ya tani milioni 2 na zaidi? Lakini kingine kwa kumalizia, Mheshimiwa, hapa tunalijadili swala hili scientifically, na wakati kumbe ni vita za kisiasa tusizozijua.
Asante. Asante.
Tunaomba tueleze ukweli kama kuna nini ambacho kinaendelea kwenye swala hili. Nakushukuru sana.
Mheshimiwa.
Hii ambayo inakuwepo, kwa sababu kuna mtu anauliza kwamba kama tuna nyumbu wanavuka kila mara kwenda Mara na mamilioni ya nyumbu wanakufa na wanakojoa wanakunya mle ndani, hakuna samaki wanakufa, ng'ombe 300,000 ambayo inasemekana sasa walikuwa wanaswagwa kutoka zizini wanaenda kunya kwenye mto, wanarudi, wanakojoa wanarudi. Maana yake kuna mtu ana vifuniko vya kufunga ng'ombe wasinye nyumbani, wasikojoe nyumbani, wanaenda mto Mara, wanakojoa, wanakunya, ndio wanarudi, ng'ombe 300,000. Vitu ambavyo kwa kweli haviwezekani. Kwa hiyo ni muda mwafaka sasa wa kuunda kamati. Waziri, tunakushukuru kwa sababu unafanya kazi nzuri. Lingine ambalo nataka kusema la kiusalama, Mheshimiwa Waziri, tumeambia kwamba mto una tatizo. Tuambiwe sasa, ni mto wote wa mto Mara una tatizo au ni sehemu ya mto ina tatizo, ili tujue wananchi gani tunawapa usalama kwenye jambo hili ambalo tunataka kulizungumza. Lingine ambalo lipo, kamati hii imechanganya, imekwenda kutafuta samaki waliokufa. Wakati huo huo wamekwenda kutafuta kuhamisha watu wa bonde la mto Mara wanaokaa mle ndani. Sasa wananchi wa kawaida hawezi kujua kwamba haya ni samaki imekufa au mna lengo la kuwachukulia eneo lao, kwa sababu lile ni eneo halali la watu wa mto Mara. Kwa hiyo mtuambie halali, kamati imeshauri kwamba watu waondolewe. Wakati kamati inashauri hiyo, iwaambie serikali itafute pori la akiba ipeleke wale watu Wakaweze kukaa kwenye maeneo hayo. Asante mwenyekiti.
Asante Profesa Muhongo.